Kama ambavyo tulifanya mkutano jana ambao ulikuwa ukiongozwa na waheshimiwa mawaziri wa afya pamoja na viwanda. Tulikubaliana na wawekezaji kwenye sekta hii ya viwanda vya dawa na vifaa tiba tukutane nao leo kwenye ofisi za TFDA. Lengo hasa ni kuwasilisha taratibu sasa, kwa maana ya kwenda ndani zaidi, ni taratibu gani zinatumika katika kuanzisha viwanda vya dawa na vifaa tiba. Kwa tulitaka tuwapitishe kwenye hatua kwa hatua, nini kinaanza, nini kinafuata, ili kuweza kuwezesha kiwanda kuweza kujengwa Tanzania, na nini wanatakiwa wafanye na nini watarajie katika kujenga viwanda hivyo. Kwa hiyo msingi mkubwa sana wa mkutano wa leo ni kuweza kuwapitisha wawekezaji kwenye hayo maeneo, lakini vile vile jinsi ya kufanya usajili. Tumeweka utaratibu gani, miongozo gani iliyopo katika usajili wa dawa pamoja na vifaa tiba, na ni nini kitatakiwa ili kuweza kusajili bidhaa za dawa na vifaa tiba, ili wafahamu ada ni kiasi gani wanatakiwa walipie kiasi gani, kwa sababu kama mwekezaji anahitaji afahamu gharama halisi kuanzia kujenga na baada ya kuanza utengenezaji kutakuwa kuna gharama kiasi gani, ili mtu aweze kufanya planning vizuri na kisha kujua sasa naingia kwenye hii sekta nikiwa nikitarajia kuwa nitatumia gharama ya kiasi fulani. Ni ndani ya siku 15 tunakuwa tumeshamaliza. Kuna katika viwanda hivi kuna kukijenga kiwanda, tunakipitisha kiwanda, lakini kuna kuanza uzalishaji na kuna kusajili kile ambacho kinatengenezwa kwenye kiwanda. Ndio jambo kubwa. Kile kinachotengenezwa kwenye kiwanda ndicho ambacho sisi tunakisajili kwa maana ya zile dawa. Na utaratibu wa kusajili dawa nilisema pia jana, ni mwanzoni ilikuwa ni miezi 6, sasa hivi ni miezi 4 kwa dawa ambazo zinatengenezwa ndani ya nchi. Kwa hiyo ndani ya miezi 4 tunakuwa tumeshasajili dawa, kwa sababu kila dawa ambayo inatengenezwa inatakiwa isajiliwe, kila dawa inayotengenezwa kwenye kiwanda. Kwa hiyo ni ndani ya miezi 4 tunakuwa tumekwisha sajili dawa ambazo zinatengenezwa ndani ya nchi. Na maana yake dawa hizo zinakuwa zimekidhi sasa kwamba utengenezaji ulikuwa sawa, utafiti wake wa kujua usalama, ubora na ufanisi wake ulikuwa sawa. Tunachukua sampuli za hizo dawa tunapeleka kwenye maabara yetu, tunapima. Kwa hivyo hivyo vikikidhi, ndio sasa tunasajili dawa. Kwa hiyo ndani ya miezi 4 tunakuwa tumeshasajili hizo dawa. Unajua sisi ni wadhibiti wa ubora, usalama na ufanisi. Hatuko sana kwenye utatumia gharama gani, utafanya nini, au hata bei kwa mfano, hata bei labda ya dawa inakuwaje, bado hatujaanza kudhibiti bei. Kikubwa sisi ni kinachotengenezwa pale ni salama kwa matumizi ya binadamu. Kinachotengenezwa pale nikikupa leo unaumwa malaria, utapona malaria au utakufa na malaria? Ndio ufanisi huo sasa. Ubora wake ukoje? Kweli vinakidhi hivi vitu au unapata madhara baada ya muda, unapata kansa ya kichwa, kansa ya tumbo kwa matumizi ya dawa, kwa sababu dawa ni sumu na zinaathiri viungo vya mwili. Kwa hiyo kikubwa sisi ni kuhakiki kwamba hivi dawa kinywa binadamu, akinywa mnyama, atakuwa salama, itamtibu? Ndio msingi mkubwa sana wa mamlaka za udhibiti. Mambo mengine yanabaki na taasisi zingine za serikali. Watu wa viwanda, watu wa TIC, wote wanasimamia mambo hayo. Mtaji, kwa sababu viwanda pia kuna vikubwa, kuna vya kati, kuna vidogo, ambapo mitaji yake ni inaendana na ukubwa wa kiwanda husika. Na kuna mtaji, mtu mwenye mtaji mdogo obviously hawezi kuanza na kiwanda kikubwa, ataanza na kiwanda kidogo.